Ya Kilosa mkoa wa Morogoro, Shaka Hamdu Shaka amewataka wakazi wa wilaya hiyo kuchukua tahadhari ya mafuriko yanayoweza kutokea katika mvua za masika zinazotarajiwa kuanza kunyesha hivi karibuni. Shaka ameyasema hayo mara baada ya kupokea msaada kutoka kwa wanawake wa Chuo Kikuu Mzumbe ambao wamefika wilayani humo kwa ajili ya kutoa msaada kwa waathirika wa mafuriko.
Ambao huku kwetu wanaangalia hii mito, na nimewahi kusema kwamba Kilosa ina mito 9 mikubwa. Kwa hiyo mito hii huwa haitabiriki wakati gani ambao maji yanakuwa mengi, na wakati mwingine mito inahama na kwenda kwenye makazi ya wananchi. Lakini kikubwa tumeendelea kuwahimiza wananchi kwamba wawe na tahadhari, wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo ya karibu na jirani wawe na tahadhari, kwa sababu tunaambiwa kwamba mvua za El Nino bado hazijamalizika, lakini vile vile kuna mvua za masika nazo zinatarajiwa kuongezeka kwa kasi. Sisi tunapata mvua hapa sasa hivi na tuna mvua zinategemea kuongezeka wakati wote, lakini ukiachilia maji yanokuja kwa mvua ambazo zinanyesha Kilosa, tuna maji ambayo tunapokea kutoka kwa majirani zetu, kutoka Iringa ambayo yanashuka kwenye mto Ruaha, kutoka Kiteto yanashuka kwenye mto Mkondoa, mto nani pale Dumila, lakini vile vile huko kuna mto mkubwa huu Mkondoa ambao huu ndio unapokea maji kutoka katika karibia wilaya 3 si 4, yote yanapita pale. Kwa hiyo sisi hapa nimekuwa nikisema tuko kama bakuli, tunasubiria yashuke kwa sisi kazi yetu tunakinga. Sasa namna ya kukinga lazima tukinge kwa tahadhari zaidi ili asilete athari kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa wananchi hiyo taaluma na tunashukuru wananchi wamekuwa na ushirikiano wa hali ya juu.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada huo, wanawake hao kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe mkoani Morogoro wakiongozwa na kaimu makamu mkuu wa chuo Profesa Allen Mushi pamoja na Dr. Lulu Jenda wanasema.
Ya wanawake duniani huwa tunapoadhimisha sisi tuna tabia ya kwenda kufikia jamii, iwe ya karibu iwe ya mbali, lakini tunachoangalia ni ule uhitaji wa wakati ule. Na miaka mingine tumesha kwenda maeneo pengine, lakini mwaka huu tumepata neema ya kufika hapa Kilosa kuwaona wale waliopata ile shida ya mafuriko, na tumekuja na vitu vichache. Kwa hiyo nia yetu ya kufika hapa ni kuleta tu ule vyuo vikuu tunawafikia jamii, tunaita CSR. Kwa hiyo tumekuja kwa jambo hilo, lakini pia tunatekeleza kauli mbiu yetu ya chuo ambayo inasema tujifunze kwa maendeleo ya watu.
Na sisi kama Mzumbe huwa tunaitumia siku hiyo kwenda kufikia wenye uhitaji, watu ambao wanahitaji kufikiwa katika mambo mbalimbali. Na mwaka huu tukaona tuje tukawatembelea wenzetu ambao wamepatwa na matatizo ya mafuriko. Na kama walivyotupa briefing pale ofisini, ni kweli kwamba hata sasa bado tatizo linaendelea. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwapa pole, tumekuja kushirikiana na nyie. Kile kidogo kitakachotolewa hapa ni alama tu kwamba tuko pamoja, tunaendelea kuwaombea na kile ambacho kinawezekana tutaendelea kushirikiana.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Rudewa Batini Bwana Hamadi Maboga ambaye kijiji chake kiliathiriwa na mafuriko mwezi Disemba mwaka jana akaeleza changamoto zinazowakabili waathirika wa mafuriko hayo.
Bado tuna changamoto nyingi. Tunashukuru tumepata misaada ambayo wilaya kama wilaya nayo imetukumbuka, imetuletea baadhi ya misaada na vifaa vingine pia, lakini bado kuna changamoto nyingi ambazo zilizokuwepo katika upande wetu sisi. Sisi tulikuwa tunaomba kama itawezekana serikali iende ikaangalie chanzo kule cha ule mto ulipopasua ili kuweka au kuweka njia gani ambayo kuzuia yani maji yasijirudie tena, kwa sababu maji yana tafasiri ya kujirudia mara mbili mara mbili. Kwa hiyo ijapokuwa tumepewa misaada, lakini tulikuwa tunaomba serikali iende na ikaangalie kule kwenye chanzo ambacho kilichopasua mpaka mafuriko kutokea kwenye majumba ya makazi ya watu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama itawezekana serikali iende ikaangalie kule. Changamoto zingine ambazo zilizokuwepo ni kweli watu walibomolewa na nyumba, vyakula na misaada mingine wamepata, lakini kuna orodha ambazo zilizotoka watu waliobomolewa na nyumba zao, bado kulikuwa kuna changamoto, hakuna msaada ambao ulikuwa umepatikanika kwa niaba, iweze ikawa kufidiwa hata mabati ili watu wengine waweze kufanyaje, ili kujaribu kurudisha nyumba zao kama vile mwanzo zilizokuwepo. Lakini changamoto nyingi, unajua inapotokea tatizo watu wanaathirika ni wengi, lakini tunashukuru kwa kile kidogo ambacho tulichokuwa tumepata. Tunashukuru serikali ya wilaya ya Kilosa.
Ashura Kazinja.